Wameshaona kwamba mtaani kama shamba la bibi, wanakuja tu wanajipigia, wanaenda, wanajipigia, wanaenda, afu wanaambizana. Hapa sasa hivi tunaanzisha hata kama ni operation hii, ina maana wanapeana data, wanaambiana sawa bana, wasoma ramani wako hapa. Mimi naomba tushirikiane na vijana, kwa ushauri wangu naomba wapambane, watafute halali yao, wafanye kazi za halali, sawa eh? Wafanye kazi boda boda, sijui nini, wafanye kazi wapate halali yao. Sisi kwamba wanasubiri, sisi tunapambana, alafu wanakuja wanajichukulia tu, wanachukulia kirahisi rahisi tu, kilaini. Wapambane, kila mmoja ana nguvu, wapambane. Na wazazi walioko hapa si watoto wao, sio kwamba kuwatetea kwamba si nini, kuwalealea, kuwabeba beba watoto, mwisho wa siku watoto ndio wanakuja kupata hata kama hii hapa. Hebu imagine mtoto wako anachomwa hivi mbele ya watu, anachomwa mpaka anaungua. Hii ni kwa sababu ya uzembe wa sisi wazazi, uzembe wa majirani. Watu unakuta unamjua mtu kabisa ni mwizi, alafu unamlealea tu. Mimi naomba kila mmoja tuamke, tushikamane, tukomeshe hili swala. Na hili swala limeanza, ni operation, tutawakamata wote na tunawachoma hivi hivi, kwa sababu hata tukipeleka polisi wanaenda wanarudi, wanaendelea, wanaenda wanarudi, kwa sababu tabia ya mtu iko kwenye ngozi. Leo hataiba, hata hela kule, kwa sababu si una ushahidi. Kwa mfano kama mimi juzi niliibiwa, ina maana kwa kuwa hata kama nimeenda nimefungua shauri kule, sina ushahidi, upelelezi unaendelea, ina maana sina kidhibiti, sina mtu ambaye niliyomuhisi, niliyomkamata. Ina maana hapo kwa sababu tayari hilo, ina maana sina kesi ya kuweza, sina mtu wa kuweza kuongea naye. Ina maana tayari hapa wanakaa wanasoma tena ramani, wanachukua, wanasoma tena ramani, unajua wanachukua. Mimi naona hivi ni operation hii na tumeanza, tunapambana nao. Wizi lazima utokomeze kwenye huu mtaa wetu.
Labda mwizi leo ameiba nini na amekutwa na nini?
Huyu mwizi ameiba, amevunja na ameiba pombe, amekutwa anaiba redio na vitu vingine. Na wakivunja wanadili na vitu kama hivyo vya haraka haraka, pombe na vitu vile vya haraka haraka. Naona vile vya kuuzika haraka haraka.
Nyumbani kwa mtu tu au dukani?
Wameiba grocery, bar. Wanavunja, walivunja dukani, wanavunja maduka na grocery.
Labda amechomwa kiasi gani?
Vitu walivyochukua ni vingi.
Yaani amechomwa na wananchi mpaka kufa au mpaka amekuwa majivu kabisa?
Yaani kwa tukio kama mlivyoona hapa, kibaka amechomwa mpaka amepoteza maisha, ni amechomwa kweli kweli. Amechomwa mpaka amepoteza maisha.
Na hii ni kwa sababu gani?
Na
Mkiwakamata mkiwapeleka polisi wanaachiwa au nini?
ukikamata mwizi, sawa ukipeleka polisi, kwa sababu hata huyu mwenyewe ametoka magereza, inavyosemekana ametoka magereza, hana hata siku nyingi. Anakamatwa hivyo anarudi. Na akirudi, hata kama amerudi, tabia yake inakuwa, kwa sababu ni tabia yake ndio maisha yake, anakuwa anaendelea kuiba tu. No? Kwa sasa hivi ilivyofanyika hapa, ile tukio lilofanyika ni kwamba ni fundisho kwa hata wengine tabia kama hizo.
Jamani, nilichokiona kwa vijana wenzangu, ase hii uwizi haufai. Uwizi haufai, bora ufanye kazi yako ya halali, hata kama unapata 100, 200 rizika nayo. Uwizi haufai, wa raia wana hasira kali. Kuchomwa haki ya Mungu. Jamani, bora tu tufanyeni kazi za halali vijana wenzangu. Hii kuangalia sijui tuonekane wajanja, hamna ujanja kwa kuiba. Hamna ujanja kwa kuiba, bora upambane kwa kazi yako ya halali, maana tulichoona ndo hichi kwa kijana mwenzetu. Cha muhimu tufanyeni kazi jamani. Bora ufanye kazi hata nisaidia fundi ukapige zako zege tu uko upate 10,000 yako urizike umshukuru Mungu. Ukidako unaiba, sasa hivi hamna mbili, ndo kama hichi kilichotokea. Tusitake amechomwa kwa kesi ya kuiba, ndo kama hivyo alikuwa anavunja wenzake, labda waliombeba na pikipiki wamekimbia, yeye amedakwa, ndo hivyo umechomwa. Ni hasara kwa wazazi wetu, wamepambana mpaka tumefika leo hii wakubwa hivi, tuje tuwe waizi. Wazazi wetu tunaacha kwenye hali gani? Si ndo tegemezi, natakiwa tutegemewe katika taifa, katika jamii. Vitu vya haramu ambavyo havifai, bora tuachane navyo, tufanye kazi ya halali. Hapa nimezungukwa na vijana wenzangu, na vijana wenzangu huko mnazidi kuniona. Kama una tabia za ajabu ajabu, bora uache mapema.
Ametumiwa tairi kuchomwa au mafuta au nini?
Vifaa vinaonekana, kwanza lazima upigwe. Ukishapigwa ndio hivyo unachomwa. Tairi unavalishwa tairi, hamna kufurukuta. Ndio hivyo umepigwa kinari. Sasa hata ndugu zako hawakuagi ya mwisho mwisho. Kama hapa mnavyoona Kusaga amefika hapa, matukio ndo kama haya yanaendelea kurushwa huko mtandaoni. Jamani, tusiibe. Yaani cha muhimu wewe kama unajua kabisa una tabia za wizi, achana nazo, maana sasa hivi hamna mbili kwenye moja.
Ukidakwa ni umechomwa, bora utafute halali yako, hata kama ni ndogo rizika nayo. Hata kama ni hizi pikipiki za mkataba zina resi hivyo, pambana hivyo hivyo, tajiri atakuelewa tu, usije ukaja kuiba huku hivi maana.
Kwa nini msiwapeleke polisi mnawachoma?
Sasa utapelekwa polisi saa ngapi? Watu wanazurika, watu wana hasira. Maana wenyewe wakikudaka hawana mbili, ndio hivyo, mara umepigwa visu, umefanyaje, umenyang'anywa vitu vyako, unakuta umepambana kwa halali, umenyang'anywa kirahisi. Kwa hiyo ukikuta mwizi hawezi kuwa na huruma, au naongea uongo jamani?
Kweli kabisa.
Watu wanaye hasira, watu wanaye machule, watu wanaye ghadhabu kwenye mioyo. Jamani vijana wenzangu, mimi naongea, mimi si kijana, mimi naongea nilichokiona. Hata mazoea na waizi mimi sitaki. Yaani hata kama una mazoea na waizi kimbia. Yaani hata kama una mazoea nao, yani wewe acha mazoea, hata kama ni marafiki zako.
Taja tu na wewe lako lina
Mfano bahati mbaya muda anaungua amekutaja jina na wewe umeungua. Yaani kama una mazoea hii sio la kucheka, mimi nilichoona yani hapa moyo wangu wenyewe yani mpaka miguu imekosa nguvu. Yaani kweli kama yani kama wewe unajua kabisa ni kama unajua kabisa ne marafiki ni waizi.
tutawadaka wote.
Yaani bora uache mazoea na waizi au ni uongo? Yaani hata kama ni dereva tu umeshaona hii sura haifai, bora usimbebe maana kipora bahati mbaya mkianguka mmechomwa wote. Maana watu wanaye hasira, watu wanaye hasira. Yaani ukiona matukio kusaga anarusha sio kwamba ni nini au kwamba televisheni zinarusha sijui mwizi amechomwa. Ni balaa. Yaani usiombe uone kwa macho. Bora usikie tu amechomwa, ukiona hivi unaweza hata yani sijui nikwambiaje. Mimi mpaka miguu imepooza. Kweli jamani, tutafute vijana, tutafuteni hela zetu.
Kwa nini imepooza? Uliwahi kufanya ukaacha ni?
Hapana, yani nilichokiona sijawahi kuona, mimi nasikiaga tu lakini leo nimeona. Ise jamani, mimi hata abiria nikibeba nitaangalia kwanza huyu nikimbeba vipi aweze akafanya cha ajabu hapa hivi, maana ni balaa. Sisi dereva toyo turizike na hela zetu, sisi vijana turizike na hela zetu, tufanye kazi zetu za halali. Uwizi haufai jamani.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.